Hujambo na karibu popote pale ulipo, ni kujuze taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri hapa nyumbani nchini Tanzania. Na taarifa kubwa zaidi ni kuhusiana na tetesi za usajili ambako wako baadhi ya wachezaji wameshakwisha kutangazwa, lakini klabu ya Simba pia ni kama imepatwa na wimbi la wachezaji wake wengi kuhitajika. Nimeona taarifa ya kuhitajika kwa Mwamba wa Lusaka Clatous Chama, nimeona taarifa ya kuhitajika kwa Chris Kope Mushi Mugalu, lakini pia kuhitajika kwa Luis Miquissone, hiyo inafahamika vizuri sana. Sasa wenyewe pia kuna baadhi ya wachezaji wanawahitaji na kuhakikisha kwamba wanakaa vizuri na kuweza kujipanga kuelekea kwenye msimu ujao 21-22, ambako kiungo wa zamani wa Simba Brazil Gerson Fraga Vieira amewaaga mabosi wa timu hiyo waliokuwa kwenye mpango wa kumrudisha kiungo huyo. Simba inataka kumsajili Fraga kwa ajili ya kuimarisha pia safu ya kiungo mara baada ya kuikosa saini ya kiungo Mganda Khalid Aucho ambaye tayari amemwaga wino ndani ya Young Africans. Tayari zipo tetesi za kwamba Gerson Fraga kuwasiliana na viongozi wa Simba akiomba kurejea tena katika klabu hiyo mara baada ya kuhakikishia yuko fit, kwa mujibu wa taarifa ambazo amezipokea na amezipata. Wapo viongozi wanaotaka na wasiomtaka katika usajili wa msimu ujao, na hivyo kumekuwa na vuta ni kuvute juu ya kurejea kwake, lakini pia idadi ya wachezaji wa kimataifa ni nani aondoke ili yeye pia aje kujiunga na klabu hiyo. Itakumbukwa kwamba alicheza Simba kwa mafanikio makubwa mara baada ya kuwa miongoni mwa wachezaji waliokuwa wakitegemewa wakimuita mkata umeme. Hii ni kutokana na staili yake ya kucheza na namna ambavyo pia alikuwa akiweza kuyazima mashambulizi kutoka kwenye timu pinzani. Gerson Fraga Vieira alipata maumivu na aliumia ama majeraha katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye mchezo mmojawapo. Baada ya hapo kwenye goti lake hilo ikashindwa kuendelea na hivyo ikawa lazimu kuweza kusitisha mkataba wake ili kuweza kupata matibabu. Na hilo ndilo ambalo lilifanyika kwa muda mrefu na kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kwa upande huo. Lakini mtoa taarifa huyo amesema viongozi wasiomtaka wenyewe wana hofu ya majeraha na wengine ukubwa wa mshahara. Simba wapo katika mpango wa kumsajili kiungo mmoja wakati ambako walikuwa wanamhitaji Fraga au Aucho walikuwa kwenye mazungumzo atakayekuja kusaidiana na Lwanga Tadeo ambaye pia wana pattern nzuri ambayo ingeweza kuwa ni dhidi yake na Aucho ambaye amekwenda Young Africans. Fraga yeye mwenyewe amewasiliana na viongozi akiomba kurejea Simba Sports Club mara baada ya kupona majeraha yake ya goti, lakini wako baadhi ya viongozi wasiomtaka na wako wanaomtaka, hivyo bado wanavutana katika kukamilisha usajili wake. Ofisa habari wa timu hiyo Ezekiel Kamwaga juzi akizungumzia usajili na kusema kuwa kila usajili uliokamilika unawekwa pia wazi na kutambulishwa, hivyo uongozi upo bize na usajili hivi sasa. Kila kitu ambacho kinaendelea kwa upande huo, yeye akieleza wazi kuhusiana na mipango na harakati nzima za klabu ya Simba. Swali ni je, kama Simba watamuuza Chama pamoja na Miquissone, huku pia Chris Kope Mushi Mugalu akihitajika, je, ni kitu gani ambacho Simba anastahili kuweza kukifanya? Je, watapata wachezaji wa kufanya replacement katika eneo hilo ambao ni wachezaji watatu muhimu katika kikosi cha kwanza, kitu ambacho pia kinahitaji kuweza kupata suluhisho mapema ili wachezaji kuanza kuzoeana. Wachezaji hao pia ambao wanahitajika wamerejea wote kambini na wameanza kwa pamoja na kwenda kuchanjwa kwa pamoja pia, na wapo na kikosi hicho. Kikubwa kinachosubiriwa ni tamko rasmi kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao pia hawa ndio waamuzi wa mwisho kuhusu je, wanawauza wachezaji hao ama ni kitu gani ambacho kitachukua nafasi moja kwa moja, ambalo mara baada ya kutoka maamuzi hayo ndiyo yatakayofuatwa na kuweza kuzingatiwa kwa uzuri zaidi na kutazamwa kwa kiasi kikubwa kwenye yale ambayo yatachukua nafasi, lakini pia yatakuwa na mwendelezo wa kikosi kizima cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kumekuwa na taarifa nyingi kuhusu usajili, nazo pia kwa pande za timu tofauti tofauti. Tumeshuhudia timu kama Young Africans ikiachana magolikipa wake wawili kama Farouk Shikalo, lakini pia ikiachana na Metacha Boniface Mnata. Ziko taarifa pia mbalimbali ambazo ni za kuachana na mchezaji kwa maana ya Tuisila Kisinda ambaye anaelezwa kwamba anaelekea Berkane kule Morocco.
Na ni taarifa ambazo zimekamilika hizo. Lakini klabu ya Simba pia inaelezwa klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo na kiungo wa kimataifa wa Mali Saido Konant kwa ajili ya kuja kuwapa pacha ya mkata umeme wao Tadeo Lwanga. Kiungo huyo alikuwa sehemu ya nyota wa Mali waliong'ara kwenye michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa maana ya CHAN. Ni miongoni mwa wachezaji wanaotazamiwa kwamba huenda kama Simba atakamilisha dili lake akaja kufanya vizuri sana katika kile kinachotajwa kwamba kila kitu kimekwenda sawa. Kuna taarifa kuhusiana na Perfect Talenda Chikwende ambayo wengi walisema kwamba ni Simba wameachana naye, lakini mastaa wa kimataifa wanakipiga Msimbazi Perfect Chikwende na Clatous Chama usiku wa kuamkia hiyo jana walitua nchini mara baada ya benchi la ufundi la Simba lililo chini ya kocha Didi Gomes da Rosa kuwaita wachezaji wake wote jijini Dar es Salaam kuja kujiandaa na kambi iliyoanza. Lakini wiki hii wachezaji wa Simba wenyewe watakuwa pipa kwenda Morocco kuweka kambi ambayo haitopungua wiki mbili, ambayo inapatana na mechi za kirafiki tayari kwa msimu mpya, na ndiyo maana wachezaji wote walikwenda kuchanjwa kwa ajili ya kupata kibali cha kusafiri na kuingia kwenye mataifa ya wenzetu. Hiyo ndilo ambalo ama hayo ndio ambayo kwa kiasi kikubwa pia unaweza kuwa unayazungumza na kuweza kueleza yanayoweza kuchukua nafasi na kuweka katika mwendelezo mzima. Lakini mahesabu ya kocha Gomes mara baada ya klabu ya Simba kukamilisha usajili wa wachezaji wapatao 7, kocha mkuu wa klabu ya Simba Didi Gomes ameambiwa uongozi wa klabu hiyo kufanya haraka kusajili kiungo mmoja wakati mshambuliaji hatari na hatari pia kama itawezekana, ili afunge biashara zake aanze mahesabu ya msimu ujao. Mpaka sasa klabu ya Simba imemalizana na wachezaji 7 ikiwa wawili wa kimataifa, winga Peter Banda na beki wa kati Nonga Banga Varane wa DR Congo, na wazao watano ambao ni beki wa kulia Israel Patrick Mwenda, winga Yusufu Mhilu, viungo washambuliaji Jimson Mwanuke, Abdul Swamadu pamoja na washambuliaji Kibu Dennis. Wale wawili wanaowataka Gomes wawe ni wa kimataifa, hasa anataka kiungo wa kati mwenye uwezo wa kukaba na kuweza kushambulia. Kwa hiyo hayo ndo mahesabu ya kocha mwenyewe kwa maana ya Didi Gomes da Rosa, ambaye kwa kiasi kikubwa anaonekana kuyapiga mahesabu mazuri kwa ajili ya vita na kuona kitu gani kinaweza kuwa na nyakati bora kwa upande wao. Lakini hii inaweza kuwa kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi, lakini pia katika mwendelezo mzima wa yale ambayo yanasubiriwa kwa hamu kubwa na mengine tofauti tofauti. Na kwa kiasi kikubwa pia nikukumbushe tu Simba wanaweza kufanya Simba Day ndani tarehe 28 ambayo itasubiriwa kwa hamu kubwa na mengine tofauti tofauti. Hizo ni taarifa ambazo pia zipo kuhusu usajili na wale ambao wanatakiwa kuachwa na yenyewe pia.